Hujambo mtazamaji wa TVE, ni kukaribisha katika matangazo yetu jioni ya leo. Hii ni taarifa ya habari na leo ni Septemba 21 ya mwaka huu 2024. Karibu sana kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Ungana nasi hadi tamati. Makamu wa Rais Dr. Mpango ahitimisha kongamano la uhuru wa kidini Afrika, huku akiwataka viongozi wa dini kuishi miito yao. Rais Dr. Mwinyi asema serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya viwanja vya ndege. Tanzania na Saudi Arabia zaingia makubaliano kudhibiti uhalifu. Naam, mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanze kuziangalia ripoti zetu na tuanzie huko jijini Arusha ambako hii leo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa watumishi wote wa Mungu kutafakari mwenendo unaozidi kuota mizizi wa ugomvi na vurugu za aina mbalimbali miongoni mwa waumini wa imani moja, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini. Taarifa hiyo inasomwa hapa studioni na Goodluck Msola.
Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati wa kilele cha kongamano la 4 la uhuru wa kidini barani Afrika lililofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Amesema kwa sasa imeshuhudiwa viongozi wakiondoana au kufukuzana kwenye nyumba za ibada kwa sababu mbalimbali zikiwemo matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa, kugombea madaraka, kupeana ajira za upendeleo, rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi. Amesema viongozi wa dini wanayo nafasi ya heshima ya pekee katika jamii hapa Tanzania na nchi nyingine barani Afrika kama wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Hivyo ni jambo la muhimu kudhibiti tamaa ya mali iliyopitiliza na uchu wa madaraka na kurudi kwenye wito halisi. Makamu wa Rais ametoa wito kutafakari hali ya baadhi ya viongozi wa kidini au dhehebu moja kujiambatanisha na chama kimojawapo cha siasa na kupelekea maoni yao binafsi ya kisiasa kutafsiriwa kuwa ndio maoni ya dini au dhehebu wanaloliongoza.
Dini zina mchango mkubwa katika kujenga familia na jamii zenye maadili mema. Familia na jamii zinazozingatia mafundisho ya dini zinazingatia pia maadili mema na hivyo kupelekea jamii kuishi katika hali ya usalama na utulivu. Lakini kinyume chake, palipo na mmomonyoko wa maadili, vitendo viovu kama vile unyang'anyi, matumizi ya dawa za kulevya, ulevi wa pombe, uasherati, ubakaji, ulawiti na ushoga vinashamiri. Hali kadhalika, matukio ya mauaji ya kikatili, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na wanawake, na ubadhirifu wa mali za umma. Hivyo napenda kuwasihi viongozi wetu wa dini na washiriki wote wa kongamano kusimamia kikamilifu swala la maadili mema katika jamii kwa kuanzia kwetu sisi wazazi na walezi hadi vijana na watoto wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kanisa la Waadventisti wa Sabato Unioni ya Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Malekana, amesema malengo ya kongamano hilo ni kuhimiza amani na heshima ya binadamu, haki za binadamu na uhuru wa dhamira miongoni mwa Afrika, ambapo amesema kongamano hilo limedhamiria kuhimiza Afrika inayopendana na inayoheshimiana.
Kwamba pamoja na tofauti za itikadi tulizo nazo,
That in spite of our differences,
tofauti za kiimani, tofauti za tamaduni,
in spite of the religious differences, different traditions,
tofauti za rangi, lakini tunaunganishwa na jambo moja muhimu.
different in races, and yet we are joined with a common denominator,
Sisi sote ni binadamu
that we are all humanity,
tulioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
created in God's own image.
Haya ndiyo maudhui ya mikutano hii,
And these were the objectives of this summit,
ya kwamba tunataka Afrika inayopendana,
that we need an Africa that is in love,
Afrika inayoheshimiana.
an Africa that respects each other.
Ndiyo maana wakachagua Tanzania, nchi nzuri ya utulivu.
That's why they chose Tanzania, a beautiful and peaceful.
Kongamano la 4 la uhuru wa kidini barani Afrika lilianza tarehe 17 Septemba mwaka huu na limehusisha mataifa yote ya bara la Afrika na kuhudhuriwa na wanasheria, majaji, wanadiplomasia pamoja na viongozi waandamizi mbalimbali, wasomi kutoka taasisi mbalimbali za Afrika, wawakilishi wa mahakama, wawakilishi wa Umoja wa Afrika pamoja na viongozi wa dini mbalimbali.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya viwanja vya ndege, barabara na bandari ili kuwavutia wawekezaji zaidi kuwekeza nchini. Taarifa kutoka visiwani Zanzibar inaeleza kwamba Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa eneo jingine litakalopewa kipaumbele ni kusimamia sheria na kanuni za kodi zenye vivutio ambazo zitaongeza hamasa kwa wawekezaji. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema hayo leo Jumamosi alipokuwa akifungua hoteli ya Shukrani Palace iliyopo Michamvi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo mbali na kuipongeza management ya taasisi ya Nada Group Hotels kwa kuwekeza nchini mradi huo mkubwa, ameahidi kwamba serikali itatoa ushirikiano ili lengo la mradi huo uweze kufanikiwa.
Matarajio ya serikali ni kwamba wawekezaji wataendelea kutumia fursa zilizopo za kuwawezesha wajasiriamali wetu wadogo wadogo na wakubwa walioko katika nchi hii ili waweze kunufaika na uwekezaji huu. Pale tunaposema utalii kwa wote, tunakusudia watalii waweze kupata sehemu nzuri ya kuja kustarehe hapa Zanzibar, lakini wakati huo huo wananchi wa Zanzibar waweze kunufaika na uwekezaji huo wa kitalii.
Rais Dr. Mwinyi, mtazamaji, amesisitiza kamati za ulinzi na usalama katika mkoa wa Kusini kuhakikisha amani inadumu wakati wote na kumaliza kwa haraka pale changamoto za uvunjifu wa amani zinapoibuka ili wawekezaji waendeshe miradi yao kwa mafanikio. Kwa upande wake, mwekezaji wa hoteli ya Shukrani Palace Bwana Tinu Majwan ameelezea uongozi bora wa Dr. Mwinyi, sera na mazingira mazuri ya uwekezaji ndiyo yaliyomvutia kuwekeza Zanzibar. Akitoa taarifa ya uwekezaji, mkurugenzi wa mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA Saleh Saadi Mohamed ameeleza mafanikio makubwa ya ongezeko la miradi ya uwekezaji katika kipindi cha uongozi wa Dr. Mwinyi na miradi mipya 380 yenye thamani ya dola bilioni 5.5 ambayo imesajiliwa na ZIPA.
Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar katika kipindi cha uongozi wako imefanikiwa kusajili miradi mipya ya uwekezaji zaidi ya 380 yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 5.5 ambayo inategemewa kutoa ajira zaidi ya 20,000. Hii ni sawa na 6% ya ile ahadi ya ajira 300 ambazo zitatoka kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kusini ndio mkoa unaongoza kupokea uwekezaji mwingi wa sekta ya mahoteli katika kipindi cha uongozi wako. Jumla ya miradi 137 sawa na 39% ya miradi yote iliyosajiliwa ZIPA ipo katika mkoa wa Kusini Unguja. Uwekezaji wa miradi hii unakisiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 464.
When investors look today on where to go, they look for opportunity. And with the globe becoming smaller, they have options. And Your Excellency, opportunity and vision comes with good leadership. And the reason we have the faith and commitment to continue here in Zanzibar, Your Excellency, is because of your vision. It is because of your leadership. It is because of your passion to continue to develop the country. In the time that we have been here, we have received superb and fantastic support from the Ministries of Investment, from ZIPA and Bwana Saleh and his team. And we see that this is the team that is committed to people coming to Zanzibar.
Ni taarifa hiyo mtazamaji kutoka kule Zanzibar. Na tuungane sasa na mwanahabari wetu Rachel Chacha ambaye anaeleza kwamba serikali ya Tanzania imeingia makubaliano na serikali ya Saudi Arabia katika masuala yanayohusu uhalifu kwa ujumla, ikiwemo uhalifu wa mitandaoni na jinsi ya kukabiliana na majanga mbalimbali ikiwemo majanga ya moto, ajali za barabarani pamoja na mauaji. Tupate undani wa taarifa hiyo na Rachel Chacha.
Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni baada ya kusaini hati ya makubaliano kwa upande wa serikali ya Tanzania, huku kwa upande wa serikali ya Saudia hati hiyo imesainiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mwana Mfalme Abdul Aziz bin Saud Al Saud. Amesema katika makubaliano hayo nchi zote mbili zitahakikisha kunakuwa na ulinzi na usalama wa hali ya juu kwenye matumizi ya teknolojia, hasa katika kudhibiti matukio ya uhalifu mtandaoni, ambayo kwa sasa yanaonekana kushamiri duniani.
Kupitia hati ambayo tumesaini leo itakwenda kufanya sasa nchi yetu kupitia Jeshi la Polisi kuweza kufaidika na fursa mbalimbali za mashirikiano, ikiwa mashirikiano katika kuweza kupata kujenga uwezo kwa askari wetu katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile kubadilishana uzoefu, kubadilishana teknolojia. Na katika hilo kwa kweli nimefarijika sana kuona jinsi ambavyo serikali ya Saudi Arabia imepiga hatua kubwa sana, hususan katika maeneo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi tumeweka nguvu juu ya matumizi ya TEHAMA na mifumo katika kutoa huduma bora kwa wananchi.
Aidha, amebainisha kuwa kupitia mashirikiano walioingia, nchi ya Tanzania itanufaika na fursa nyingi ikiwemo askari wake kupata mafunzo ya kuwajengea uwezo kwenye maeneo mbalimbali, kubadilishana teknolojia na uzoefu.
Nakumbuka serikali ya awamu ya sita imewekeza fedha nyingi sana kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa, mbali ya vifaa vingine ambavyo tayari vimeshaingia mwaka huu. Vifaa hivi vitakapokuja vinahitaji askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waweze kuwa na uwezo na weledi na utaalamu wa kuvitumia. Na moja katika eneo ambalo limenivutia sana linalokwenda sambamba na uwekezaji mkubwa huu ambao serikali tumekwenda kuwekeza kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni eneo la matumizi ya vifaa vya kisasa vya mawasiliano vya TEHAMA ambavyo tunatarajia kwenda kufunga pale Dodoma.
Shukrani sana Recho na taarifa hiyo, mtazamaji, na masuala ya ulinzi na usalama. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Wilson Mahera amesema idadi ya wanafunzi wa elimu maalum wanaoandikishwa shuleni nchini imeongezeka kutoka 3789 kwa mwaka 1997 na kufikia wanafunzi 97,305 kwa mwaka 2024, jambo ambalo amesema linahitaji jitihada za pamoja na wadau ili kukidhi mahitaji yao. Hazra Omari ni mwanahabari wetu huko mkoani Arusha na hii ni taarifa yake.
Dr. Mahera ameyasema hayo mkoani Arusha wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi nchini, ambapo amesema kwa upande wa serikali imefanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuongeza bajeti ya vifaa vya kufundishia ili kuhakikisha kundi hilo haliachwi nyuma na maendeleo ya teknolojia.
Kumekuwepo na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi walioandikishwa katika shule, ambapo kutoka wanafunzi 3789 mwaka 1997 hadi kufikia wanafunzi 97,305 mwaka 2024. Tujipongeze kwa hilo. Hili limesababishwa na mwitikio mkubwa wa wazazi ambao umesababishwa na uhamasishaji mkubwa uliofanyika huwa unafanyika kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3 katika halmashauri zote nchini. Vile vile ni wataarifu kuwa kuanzia mwaka huu wa masomo vyuo vyote 35 vya serikali vitatoa walimu wa stashahada ya walimu wa elimu maalum na jumuishi katika ngazi ya awali, msingi, na somo la elimu jumuishi litakuwa ni la lazima kwa walimu wote tarajali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu maalum Wizara ya Elimu, Margaret Matonya, amesema katika maendeleo ya sayansi na teknolojia, wadau wazingatie teknolojia saidizi kwa watu wenye ulemavu.
Wanafunzi wetu wafundishwe maadili, wafundishwe ujuzi, wafundishwe ubunifu, lakini na teknolojia. Kwa watoto wenye mahitaji maalum tunasema teknolojia saidizi.
Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia utekelezaji wa zoezi la ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuhakikisha wanaandikishwa shule na kupatiwa afua stahiki kulingana na mahitaji walionayo. Zoezi hili litafanyika kwa kushirikisha kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya na watendaji waliopo katika mamlaka za serikali za mitaa ili kuhakikisha hakuna mtoto anayefichwa.
Nao baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wameeleza changamoto walizonazo ikiwemo kukosekana kwa viwezeshi vya kuendeleza vipaji vyao.
Kwanza miundombinu kadhaa kadhaa iweze kuanzishwa na kurekebishwa ambayo iliyopo. Kwa mfano, mtu labda ana kipaji cha kuimba, lakini katika kuwa na kipaji cha kuimba hana mtu wa kuweza kumsaidia ili kufikia kipaji chake cha hicho cha kuimba.
Maadhimisho hayo yaliyofanyika kwa muda wa wiki moja Yalibeba kauli mbiu isemayo elimu jumuishi inayozingatia maadili, ubunifu, ujuzi na teknolojia. Kutoka shule ya elimu maalum Patandi ambapo yamefanyika maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi, Hazla Omar, TVE, Arusha.
Asante sana Hazra Omar na taarifa hiyo kutoka mkoani Arusha. Chama cha Mapinduzi CCM kimelaani vikali kitendo cha baadhi ya watu wanaopotosha kwa makusudi hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa hivi karibuni mkoani Kilimanjaro katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi. Mwanahabari wetu Recho Chacha anaeleza taarifa hiyo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika kikao kati ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla na viongozi wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam, katibu huyo wa itikadi na uenezi amesema kumekuwa na tafsiri potofu kuhusu hotuba hiyo zinazotolewa na watu wenye nia ovu.
Tangu Rais Samia Suluhu Hassan aongee tarehe 17 alipokuwa Kilimanjaro, na tangu Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi aongee na uhariri, hapa katikati kumekuwepo na upotoshaji mkubwa, uongo mkubwa wa kubadili, kutengeneza, kukatakata vipande vya hotuba ya Mheshimiwa Rais na kuviwekea maneno au tafsiri ya uongo wenye lengo la kupotosha na kufifisha azma nzuri ya Mheshimiwa Rais alionalo kwa taifa hili. Sasa mimi kama katibu mwenezi na msemaji wa Chama cha Mapinduzi niungane nanyi nyinyi kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, mkuu wa nchi, kwa kauli na hotuba aliyotoa katika mkoa wa Kilimanjaro.
Katika hatua nyingine, CPA Makalla amesema Chama cha Mapinduzi CCM kimejipanga vizuri kuelekea chaguzi mbalimbali zinazokuja kwa kuhakikisha ilani ya chama hicho inatekelezwa ipasavyo.
Katika mwaka ambao CCM imejipanga tangu iundwe 77 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ni mwaka huu. Ndio maana tumefurahi, ndio maana tumeelewa kumbe mnajisaulisha, kumbe katiba mnaelewa.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee huko mkoani Geita ambako rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo nchini FEMATA John Bina amewaonya vijana wote wanaofanya kazi katika viwanda vya kuchenjulia madini ya dhahabu, akiwataka kuacha mara moja tabia ya wizi wa madini yanapopelekwa kwenye viwanda hivyo kwa ajili ya uchenjuaji. Taarifa na Joel Maduka kutoka mkoani Geita inaeleza zaidi.
Bina ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake mkoani Geita, ambapo lengo kuu lilikuwa ni kusikiliza na kujadili changamoto zinazowakabili wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu. Akizungumza kwenye kiwanda cha kuchenjua madini ya dhahabu cha Napoli, Bina amesisitiza kuwa wale wote wanaojihusisha na wizi wa madini wakati wa uchenjuaji wanatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuzuiwa kuajiriwa kwenye maeneo yote ya uchenjuaji.
Kutunza kifusi cha mchanga mpaka kiwe dhahabu ni miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Ukienda Elution, jamaa yangu unakuja unachukua yote, sio wewe. Yaani kwa mfano umebeba yote. Nitumie nafasi hii kuwaonya vijana wote wanaofanya kwenye Elution kuacha kuiba dhahabu za wateja hapo. Kwa hiyo niwaombe Napoli na Elution zingine Tanzania, nyie wasimamizi wa Elution, wekeni kila aina ya security. Kwanza ili Elution yako iaminike, lakini upate maumivu kuona kwamba huyu mtu aliyetunza kifusi chake kwa miezi 8 leo anaondoka na sifuri kwenye.
Baadhi ya wachimbaji wadogo akiwemo Jumanne Misungwi na Messi Chingura wameunga mkono agizo la Rais wa FEMATA wakielezea kuwa wizi huo umekuwa ukifanyika kwa muda mrefu na unawasababishia hasara kubwa.
Pia ya wizi, unajikuta mchimbaji anaweka rujeni yake inafungwa siri. Sasa kama kuna yoyote kwenye mitambo hiyo au mkurugenzi au vijana wana tabia za kuiba, ina maana zinakwenda kumwathiri huyu mtu na pengine ikapelekea mtu kupata stress ya akili, ukashangaa anapooza, anafanya nini, mwingine anadaiwa, anafilisiwa. Kwa hiyo tabia ile ameikemea sana Rais.
Ina maeneo mengi ambayo inatakiwa kuwa makini nayo. Tunaanza na planti, kuna changamoto sana zinatokea kwenye maplanti, hususan wizi wa carbon, na pia luzen tena ni eneo lingine ambalo wenye luzen wasipokuwa makini pia linaleta changamoto sana kwa wachimbaji.
Aidha, baadhi ya wajumbe wamemwomba Rais wa FEMATA kusaidia katika kusimamia uchaguzi wa viongozi wa wachimbaji wadogo mkoa wa Geita. Wameeleza kuwa baadhi ya viongozi waliopo wameshindwa kuitisha vikao vya uchaguzi, jambo ambalo limeathiri uwakilishaji wa wachimbaji wadogo katika masuala muhimu.
Wakati bado tunayasubiri yafanikiwe hayo, hili la leo ni vyema umefika mkoani kwetu ukatupa lini tunafanya uchaguzi, nani aombe nini, nani asimame wapi, kila mtu akapambanie huko.
Basi tuwe tumeshaanza uchaguzi ili tupate wajumbe wale wanaotoka kwenye wilaya zetu ili waje waweze kuja kuchagua mkoani. Sasa hata kwenye wilaya kule bado. Sasa ningeomba unaweza kuwasiliana ukatoa maelekezo yako, wasiliana na mheshimiwa mwenyekiti wetu, mambo mengine yaendelee, kwa sababu huwezi kujua ugonjwa mtu anapona lini.
Ziara hii ya Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Wadogo Tanzania John Bina imelenga kutazama changamoto na fursa mbalimbali ambazo wachimbaji wamekuwa wakizifanya, kubwa zaidi likisisitizwa swala zima la utoroshaji kwa baadhi ya elution ambazo zimekuwa hazifanyi vyema mkoani Geita na Tanzania kwa ujumla. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka wa TVE.
Asante sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Hii ni TVE mtazamaji, bado tuko nawe katika TVE Habari, tunaangalia habari za kitaifa na sasa tuangalie hii hapa ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ametoa wito kwa nchi za Afrika kutafuta njia na mikakati ya kuboresha uchumi na maisha ya wananchi wake kwa kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa ni hatua pia ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayochangiwa na uharibifu wa mazingira. Taarifa hiyo inasomwa hapa studioni na Grant Cosmas.
Dr. Nchemba ametoa wito huo katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Ivato mjini Antananarivo nchini Madagascar kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihutubia katika mkutano wa mwaka wa wanahisa wa Taasisi ya Afrika 50 na Jukwaa la Miundombinu la Afrika, taasisi ambayo Tanzania ni mwanachama, na kufunguliwa na Rais wa nchi hiyo Andry Rajoelina. Aidha, Dr. Nchemba amezishauri nchi hizo kuwekeza katika kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa wananchi wao kutumia nishati safi ya kupikia pamoja na faida zinazoambatana na utunzaji wa mazingira kiuchumi na kijamii.
Your Excellencies, ladies and gentlemen, to achieve a clean cooking access to all African people, we must develop a roadmap of concrete action-oriented strategies around financing, carbon markets, policies, and partnership that will help better mobilize additional support to scale successful clean cooking in exchange for carbon credits, thus creating an additional revenue streams for them. We can also collaborate with private sector players through PPP to mass produce affordable cooking stoves and clean fuels, ensuring economies of scale for all.
Akifungua mkutano huo wa wanahisa, Rais wa Madagascar Andry Rajoelina amesema kuwa nchi za Afrika hazina budi kuunganisha nguvu na kutafuta mwafaka wa matatizo ya kiuchumi na umasikini unaowakabili wananchi wake. Amesema kuwa matumizi sahihi ya nishati ya kupikia sio tu kwamba yatachangia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, bali pia yatakuza ajira na kuboresha maisha ya wananchi. Mkutano wa wanahisa wa Afrika 50 umewakutanisha wadau mbalimbali kutoka bara la Afrika na duniani kwa ujumla, wakiwemo wawekezaji kutoka taasisi za umma na sekta binafsi, wakopeshaji, wataalamu wa ujenzi wa miundombinu na kuwawezesha kutafuta suluhisho la changamoto za miundombinu katika bara la Afrika pamoja na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhimiza kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuchochea uchumi na maendeleo ya nchi hizo.
Grant Cosmas, ni kushukuru sana na taarifa hiyo.
Zaidi ya shilingi bilioni 20 zinatarajiwa kutumika kwa ajili ya ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma tawi la Njombe, na hii ni baada ya maandalizi ya awali kukamilika ikiwemo upatikanaji wa eneo la ujenzi wa chuo hicho ndani ya mkoa wa Njombe. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe.
Akizungumza mbele ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Razaki Lokina amesema kuwa pindi ujenzi wa chuo hicho utakapokamilika, wanafunzi zaidi ya 1000 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi watapokewa kwa ajili ya kupata elimu ya juu ndani ya mkoa wa Njombe, huku akiweka wazi fani ambazo zitaanza kutolewa katika chuo hicho.
Tutaanza na program za diploma na labda chache za degree, lakini kikubwa ni diploma ambazo zitaangalia kilimo, masuala ya misitu, uvunaji misitu na mazao yake, lakini pia uvuvi, maana tuna ziwa hapa, ziwa Nyasa kule. Kwa hiyo bado na utaalamu, lakini pia bila kusahau ICT kwa sababu ni eneo sasa hivi linakata cross katika program zote. Na kwa sasa hivi hatua tuliofikia ni kwamba tayari tumeshatangaza tenda tangu last week. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi miwili tutakuwa tumempata mkandarasi na kazi kuanza.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amekagua eneo la ujenzi wa chuo hicho na kujiridhisha kwamba ukubwa wa eneo hilo unatosha kwa ajili ya ujenzi wa chuo, ambapo amesema kuwa fedha za ujenzi zimeshatoka na hivyo mipango ya serikali ni kuona kwamba ifikapo mwaka 2026 wanaanza kupokea wanafunzi watakaojiunga na chuo hicho.
Mimi nimefurahi sana sana kufika hapa na kuona eneo hili, kwa kweli ni zuri. Ni mlima kidogo hivi, unaona huku na kusogea kule unaona mji, na ni eneo kubwa, ekari 112 kwa hapa, lakini kuna eneo jingine ekari 300. La kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lile ombi la Wananjombe walilolitoa kupitia viongozi waliochaguliwa na Wananjombe limekamilika, fedha zimetengwa, ukandarasi juhudi zinakwenda, tunatarajia 2026 hapa tutaanza kuona wanafunzi wanakuja.
Mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deogratius Mwanyika amewataka wananchi wa mkoa wa Njombe kuchangamkia fursa za ujio wa chuo hicho.
Hii ni fursa kubwa sana. Tumesikia hapa wanafunzi 1000, maanake unaongeza hapo pengine walimu 100, unaongeza walimu watakuja na ndugu zao na familia zao. Kwa hiyo wana Njombe, ni fursa kubwa sana hii, kwanza kwa elimu yenyewe, lakini vile vile kiuchumi.
Haya ni baadhi ya maoni ya wananchi mkoani Njombe wakizungumza kuhusu ujio wa Chuo Kikuu cha Dodoma tawi la Njombe.
Pale wanapokuwa watoto hata wetu wanakwenda kusoma Tabora, wengine wanasoma Mwanza, pale gharama nyingi zinatumika. Lakini chuo kikiwepo hapa, ina maana kwamba makoo habari ya kuchukua na gharama nyingi inakuwa haipo. Hivyo watoto wataingizwa hapa hapa. Amesoma sekondari huko na huko, ingiza hapa hapa chuoni.
Sababu tunaamini kuja kwa chuo kikuu mkoa wetu wa Njombe kutaongeza idadi ya wasomi zaidi zaidi katika stashahada mbalimbali na ngazi mbalimbali.
Tumejipanga vizuri, maana ni fursa nzuri, watoto tutakuwa tunapeleka jirani.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili lenye ukubwa wa ekari 112, eneo ambalo serikali inataraji kujenga Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kampasi ya mkoa wa Njombe. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni TVE Habari.
Asante sana Ibrahim na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Jumla ya shilingi bilioni 1.2 zinatarajiwa kutolewa kwa kampuni changa za ubunifu kutoka Tanzania kupitia programu ya Pesa Tech, ikiwa ni jitihada za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maendeleo pamoja na lile la mitaji katika kukuza sekta ya ubunifu hasa katika mifumo ya kifedha ili kuongeza ujumuishi wa kifedha. Goodluck Msola, mtazamaji, ameandaa taarifa hiyo.
Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam, mchambuzi wa masuala ya ubunifu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya mitaji UNCDF Edgar Masatu, pamoja na kiongozi wa programu ya Funguo kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya maendeleo UNDP Mbwaike Pasipo Mayenga, wamesema kupitia programu ya PesaTech vijana wabunifu wa Kitanzania watashindanishwa na kupata mifumo bora itakayojihusisha na masuala ya kifedha, ambapo washindi watapata fedha shilingi bilioni 1.2 ili kuendeleza kampuni zao.
Biashara hizi zinachagiza upatikanaji wa huduma za kifedha na huduma za mitaji kwa Watanzania wa kawaida, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania bado Watanzania wengi wako nje ya mfumo wa kifedha. Kwa hiyo programu hii inasaidia biashara hizi Kwa kuzipa ujuzi wa kiteknolojia, lakini pia ujuzi wa uendeshaji biashara, lakini nawakutanisha pia na mashirika mbalimbali, wahusika mbalimbali ambao wanaweza kusaidia kuboresha mnyororo wao wa thamani.
Kwa udogo wao tukikompea na masoko ya Afrika, sawa, wastani wa umri wa mtu mwenye kampuni kama hizi katika soko la Nigeria, Marekani ni miaka 43. Kwa Watanzania hao wengi wapo kati ya miaka 26 mpaka miaka 30. Kwao ni wadogo, lakini wamejaribu. Kwa vitu ambavyo tunasema wana mapungufu tunaziita ni technical skills, kwamba wengi, I mean business skills. Wengi wao ni watu technical, wanajua kutengeneza mifumo, wanajua kuifanya isomane, lakini kuifanya hii mifumo kuwa biashara, kugraduate wawe business person, ndipo shida inapokuja kuanza. Kwa ndio maana kwenye program kama hizi PesaTech, kwenye program kama ya Funguo, kuna kitu tunakiita beyond funding, yani zaidi ya pesa. Tunaweka kwenye program kuwafundisha jinsi ya kudeal na finances, mahesabu yao, kudeal na masoko, kudeal na regulations, policies, waweze kujifunza mazingira ya biashara ili wakijumlisha na ujuzi wao ambao ni technical skills, basi biashara ziweze kukua.
Kwa upande wake, afisa kutoka kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC Bwana Leopold Shayo pamoja na Joshua Silayo kutoka kampuni ya ujasiriamali ya Anza wamesema katika programu hiyo vijana watapatiwa mafunzo ili kutambua fursa za uwekezaji hususan katika eneo la teknolojia, hasa mifumo jumuishi ya kifedha kwa ajili ya kurahisisha maisha.
Miradi ya teknolojia sasa hivi mingi ni ile ambayo inahitaji teknolojia na skills ambazo zilizopo, na tunaangalia namna gani ambavyo vijana sasa ambao wameacquire skills kutoka katika vyuo, katika nafasi kama za namna hii ambazo wanaweza wakazitumia sasa na kucompete, badala kupata expertise, kutaka kupata expertise kutoka nje, sasa tutumie wa kwetu hapa, na wamedemonstrate kwamba wanaweza. So ni eneo ambalo tukilikuza kwa kutumia vyuo vyetu, kutumia hizo hubs ambazo zilizopo, na sasa hivi kuna online programs mbalimbali ambazo zinasaidia. Nadhani kwa miaka michache ijayo tunaweza tukafika mahali ambapo tunasema kwamba sasa tunaweza.
Tumeshirikiana na UNCDF kama watekelezaji wa mradi huu wa PesaTech ili kuwezesha makampuni machanga 10 ambayo yanashughulika na teknolojia ya fedha katika kukuza biashara zao na zaidi sana kuleta ujumuishi wa matumizi ya kidigitali kwa watu wote Tanzania. Katika biashara 10 hizi ambazo tumeziwezesha, tumezipa mafunzo ya kibiashara pamoja na mafunzo ya kitaalam katika teknolojia ili kuweza kuzisaidia biashara hizi kukua.
Naye mmoja wa wabunifu wa Kitanzania Hemans Kiula akizungumza kwa niaba ya wenzake katika kongamano hilo la vijana amesema licha ya mafanikio ya vijana wa Kitanzania katika kubuni mifumo ili kushindana na mataifa mengine barani Afrika, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya mwitikio mdogo wa Tanzania katika kuunga mikono mifumo ya Kitanzania. Programu hiyo ya PesaTech Accelerator ilianzishwa mwaka 2022 kupitia shirika la mitaji la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNCDF kwa ajili ya kusaidia kuinua bunifu mbalimbali kutoka kampuni changa ambazo zimeleta matokeo chanya katika ukuaji wa uchumi.
Asante sana. Ni taarifa hiyo mtazamaji ya mwanahabari wetu Goodluck Msola. Taasisi zinazotoa huduma ya chakula kwa watu zaidi ya 100 zimetakiwa kutumia nishati safi kwa ajili ya kupikia, kwani ni agizo linalotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kutunza afya na kupunguza magonjwa yanayotokana na mfumo wa upumuaji. Taarifa yake Daniel Smelta kutoka Mbeya ina taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira Christina Mndeme kwenye kikao cha kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia na uhifadhi wa mazingira, ambapo ameeleza umuhimu wa kutumia nishati hiyo.
Taasisi ambazo zinalisha watu zaidi ya 100 kutumia nishati safi ni lazima na sio hiari. Na zile taasisi ambazo bado zinatumia nishati chafu zibadilike kuanzia sasa. Pasipo kutekeleza hili ni kwenda kinyume na maelekezo ya viongozi wetu. Wana Mbeya, mmenisikitisha. Nauliza Wakuu wa taasisi wote hakuna hata mmoja anayetumia nishati safi. Tubadilike. Nimesema hapa madhara. Hata magereza yetu, kuna magereza tunatumia nishati chafu.
Kwa upande wake, kamishina kutoka Wizara ya Nishati Steden Lwebangila amesema kama wizara inaendelea kuwajengea uwezo wadau wa nishati safi, huku Felista Mdemu, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akiwataka wanawake kuwa kipaumbele katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia.
Hizo kama bilioni 30 zinaenda kwa magereza ambao tumeangalia nao mkataba kwa ajili ya kuwezesha huo mradi wa nishati safi ya kupikia kwenye magereza yote nchini, na tayari kamati ipo ya kusimamia na huo mradi umeanza kutekelezwa, na tunatarajia magereza yote yatabadilishwa mifumo. Na kwa nini magereza na sio magereza pekee yake, ni magereza na JKT? Kwa sababu tayari magereza wameshaanza.
Akina mama tunaathirika na nishati. Kwa hiyo niwaombe akina mama na akina baba, msituache kutusapoti ili tuweze kuvuka kwenye jambo hili. Mkitupa sapoti kwa akina baba, akina mama mtakwenda kutuponya.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amesema kuwa nishati safi inakwenda sambamba na utunzaji wa mazingira, huku mmoja wa washiriki akisisitiza uwepo wa elimu ya kutosha juu ya nishati hiyo.
Ukizungumza nishati safi inakwenda pamoja na utunzaji wa mazingira. Hivi miezi ya karibuni tu ndani ya mkoa wetu tuli experience tatizo la mabadiliko ya tabia nchi yanayokwenda sambamba na matumizi mabovu ya nishati ambayo si salama au si nzuri kwa matumizi ya kulinda hifadhi zetu pamoja na mazingira.
Lakini kuna taasisi kama ya magereza. Nilikuwa napendekeza kwamba ndugu mgeni rasmi, ikiwezekana ukiyatembelea magereza na uone, na kama inawezekana, kama kuna mradi mkubwa, basi yale majiko yote ya gerezani yabomolewe ili yatengenezwe majiko ambayo yanaweza kusapoti hiyo nishati safi.
Asante sana Daniel Svelta na taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya. Hatimaye mtazamaji, tuungane na mwanahabari wetu Shalom Robert kutoka Mufindi ambaye anaeleza kwamba mkuu wa wilaya Mufindi Dr. Linda Salekwa amewataka wamiliki wa viwanda wilayani humo kulinda afya za wafanyakazi sanjari na kutoa ushirikiano kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii. Tuungane na mwanahabari wetu kutoka mkoani Iringa.
Dr. Linda amesema hayo kwenye ziara yake ya operesheni viwandani katika kampuni ya GRL, ambapo pamoja na mambo mengine ameipongeza kampuni hiyo kwa utekelezaji mzuri wa shughuli zao, huku akiwasihi kuendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi wanaoizunguka kampuni hiyo na kulinda afya za wafanyakazi wao.
Kwanza kuangalia maslahi mapana ya wananchi ambao wamewaajiri, kwa maana ya kwamba kuwatengenezea mazingira mazuri ya kazi, wanapohitaji protective gears wawapatie, lakini kuhakikisha kwamba wanapata stahiki zao zote kama wafanyakazi. Lakini pia hatutegemei kuona matatizo mengine kama yanayoonekana katika baadhi ya viwanda vya watu kufukuzwa, watu kutopewa mikataba. Mimi rai yangu kwao ni kwamba wananchi waliowaajiri wawape stahiki zao, wawalipe vizuri, lakini zaidi wawapatie vitu vya kujikinga ili waweze kubaki na afya zao.
Meneja mahusiano, afya na mazingira wa kampuni ya GRL amesema kampuni hiyo imeajiri zaidi ya watu 300, huku akibainisha kuwa utendaji kazi wa kampuni hiyo ni mzuri na ushirikiano wanaopata kutoka kwa wananchi na serikali ni mzuri.
Imekuwa ikishirikiana na wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Sao Hill imeajiri zaidi ya watu 300, katika hao wakiwemo watu 129 ambao ni wakandarasi. Kwa upande wa GRL tumeajiri watu zaidi ya 100 na zaidi ya 249 upande wa kandarasi. Kampuni hizi mbili zinafanya huduma zake za kijamii na vijiji ambavyo viko katika maeneo ambayo kampuni hii ipo.
Dr. Linda Salekwa ameendelea na ziara yake ya operesheni viwandani, ziara yenye lengo la kujua na kutatua changamoto zote za viwandani.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika kampuni hii ya GRL na Sao Hill, mimi ni Shalom Robert Mafinga.
Asante sana Shalom Robert na taarifa hiyo.
Na hatimaye wafanyabiashara wanaosafirisha mazao na bidhaa mpakani wameshauriwa kuhakikisha wanatembea na nyaraka zinazotakiwa ili kupunguza mlolongo wa magari kwenye maeneo ya mpaka, jambo linalozua taharuki na kukwamisha shughuli zingine kufanyika kwa urahisi. Hazra Omari ana taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Ushauri huu umetolewa na meneja msaidizi idara ya forodha na ushuru wa bidhaa katika mpaka wa Namanga Edwin Changwe wakati wa ziara ya naibu waziri wa viwanda na biashara Exaudi Kigahe yenye lengo la kuhakikisha wanakuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Eneo hili lilijengwa ili mtu apite, seamless flow, sio kuja kukaa. Kama una parking, unataka kupaki, hujamaliza dokumenti zako, basi Mheshimiwa DC ameweka parking maalum kule, kapaki kule. Una document, kakae kule. Kule kuna choo, kuna maji, kakae kule. If you have time to waste, yani una muda wa ku. Lakini sisi hapa tuko hapa kwa ajili ya kurahisisha biashara, yani mtu aje aende, si mtu akitaka kupaki akapaki kwake, si ndio? Lakini unakuja hapa unapaki hapa, na kwamba tukasema kama mtu hana document basi aende kwenye parking kule, asije kusubiria document akiwa hapa nje. Analeta taharuki kwa viongozi wetu, wakipita wanasema mbona hamfanyi kazi vizuri.
Kazi kubwa ya wizara yangu ni kuhakikisha tunasaidia ufanyaji biashara, tunaboresha mazingira ya ufanyaji biashara. Na moja ya kazi hiyo kama nilivyosema ni kuwasikiliza, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru ambavyo kama mlivyosema na nyinyi, moja ya mipaka ambayo iko na kazi nyingi ni hii hapa ya Namanga.
Mkuu wa wilaya ya Longido Salim Kali amesema mpaka wa Namanga ni muhimu kwani unachangia mapato mengi ya nchi.
Namanga ni sehemu ambayo tunapata fedha ya kutosha tunaposimamia misingi ile ile ambayo TRA inasimamia vizuri. Leo tunapozungumza kwamba ukija One Stop Center hapa tuna uhakika wa kupata zaidi ya bilioni 10 kwa mwezi.
Awali wafanyabiashara wa eneo hilo la mpakani walipata fursa ya kuwasilisha kero zao kwa naibu waziri.
Tunakaa jua, hatuna eneo nzuri ya kukaa. Wengine unakuta pia wafanyabiashara wa mama wanapita njia, wana ndani ya hii jengo wana ofisi hata kwenda kukaa kunyonyesha watoto. Unakuta wamama wananyonyesha watoto hadharani, wanatoa siwa yao tu hadharani. Angalau hata leo umefika, tungepata ofisi ya wale wamama wanapumzika pale, anabadilisha mtoto wake nguo, ananyonyesha hapo hapo, anampa maziwa. Kwa kweli hiyo ni changamoto.
Nikushukuru sana Hazra Omari na taarifa hiyo kutoka Arusha. Na tuelekee kanda ya kati ambako jeshi la polisi mkoani Dodoma linatarajia kuwasilisha jalada la mashtaka katika ofisi ya taifa ya mashtaka dhidi ya watu wawili kwa ajili ya hatua za kisheria. Hii ni baada ya kukutwa na noti bandia zenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi 520,000 na mashine ya kutengenezea noti hizo. Tunaye mwanahabari wetu Josephine Kaponya hapo Dodoma na hii ni taarifa yake.
Taarifa hiyo imetolewa na kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi ofisini kwake wakati akizungumza na waandishi wa habari. Akitoa taarifa hiyo amesema kuwa watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti tofauti kati ya tarehe 16 mpaka 17 mwezi huu.
Watuhumiwa hawa ni Dennis Mari na Ali Muna, wote ni wakazi wa jiji la Dodoma na tumewakamata kwa nyakati tofauti tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika jiji la Dodoma. Aidha, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 8 wa makosa ya mauaji ambayo yametokea katika mwezi wa 9 mwaka huu katika jiji la Dodoma, na kati ya hao watuhumiwa kesi mbili zimeshafikishwa mahakamani baada ya ofisi ya mashtaka kuona kuna ushahidi.
Kuhusu kuimarisha ulinzi kwa mkoa wa Dodoma baada ya kutokea baadhi ya matukio yaliyotokea hivi karibuni, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi mkoa wa Dodoma ameeleza mkakati uliopo kwa sasa, huku akieleza hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi hilo baada ya kuwakamata watuhumiwa wa matukio hayo.
Lakini kusema utapita kila eneo, kila kitongoji, wakati mwingine bado inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kikubwa, tukiwa na ile vikundi tukaviimarisha, vitakuwa vinafanya doria. Na uzuri kwa sababu vinakaa pale, vinajua wahalifu, vinajua maeneo ambayo yana uhalifu, lakini kwa kushirikiana na wakaguzi wa kata walioko kwenye kata zetu. Lakini kuna kesi ambazo zimetokea, kwa mfano kesi ya baba kumbaka mtoto wake wa miezi 6. Hiyo mtuhumiwa tumeshafikisha mahakamani baada ya jalada kuwasilishwa ofisi ya mashtaka. Kwa hiyo chaji imeshapatwa, imeshatolewa na yuko mahakamani, kwa kesi inaendelea. Mahakamani. Tukio la hapa nani Mkonze, nadhani ilikuwa ni miongoni mwa tukio ambapo kuna binti na yeye aliuawa na mama yake alijeruhiwa wakiwa ndani ya nyumba. Huyo mtuhumiwa, watuhumiwa watatu tumeshawakamata na wameshafikishwa mahakamani.
Kufuatia mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea jijini hapa, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi, anatoa wito kwa wakazi wa mkoa huu kuendelea kutoa ushirikiano ili kuendelea kuwabaini wahalifu. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Asante sana Josephine Kaponya na taarifa hiyo ambayo mtazamaji inahitimisha habari za kitaifa kwa siku ya leo ndani ya TVE Habari. Mimi ni Scholastica Mazula. Tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea utaziangalia habari za kimataifa. Nikusii uendelee kuwa nasi.